Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ma ba'd. Risala hii ni ya Wakenya wote, mkubwa mdogo, viongozi, wanaoongozwa. Yataka tujue huria yataka kuhifadhiwa na kuheshimiwa. Huria yataka kuhifadhiwa na kuheshimiwa ile mipaka yake, na kuharibu watu nchi yao wao wenyewe kwa mikono yao si akili, na kuwaingiza watu wengine katika kuwadhulumu watu wengine katika mali zao, eli kwa hoja sisi tunataka tupate haki. Haki haipatikani kwa kufanya batil. Huwezi ukasema kwamba wewe unapigania haki kisha unakwenda kumvunjia mtu duka lake ukapora mali yake. Yule alikukosea yeye ndiye alikunyima haki yako. Au unapoharibu mumtalakati za umma, mali ya umma, kuyachoma, hii hakika si busara. Na hili latakikana kwa wazazi wote wakae chini na watoto wao, waambie kwamba haya munayoyafanya si sawa. Na watu wakiwa wana tatizo hukaa chini wakazungumza, wakaangalia tatizo liko wapi na vipi kulitatua lile tatizo. Hawatatui tatizo kwa kuongeza matatizo, kwa sababu yule ambaye mumemharibia mali yake tayari umejenga chuki baina yako na yeye, na ni dhulma umefanya, na hii kuna hisabu inakungojea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hatopata hapa leo haki yake leo hapa, lakini ataipata haki yake mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya hisabu. Kwa hivyo tusiharibu nchi yetu kwa hoja ya kwamba sisi tunapigania haki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.